Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza kuwa homa ya manjano imesababisha zaidi ya watu 172 nchini Nigeria tangu ilipoanza mwaka huu 2020, na huku watu wengine zaidi ya 500 wameambukizwa. Wataalamu wa Shirika la Afya Duniani WHO wamethibitisha kwa maambukizi ya homa hiyo na changamoto kubwa katika nchi ya magharibi ya Afrika ambayo hivi sasa inaendelea kukabiliana na janga la virusi vya korona. Tarik ni msemaji wa WHO amewaambia waandishi wa habari mjini Ghana leo kwamba majimbo yaliyoathirika ni zaidi ya homa hiyo ya manjano nchini Nigeria ni Delta, Enugu, Bauchi, Negue na Ebonyi. Wakati huo huo, Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza kuwa majimbo 16 kati ya majimbo 36 nchini Nigeria yanafanya zoezi la utoaji chanjo na majimbo mengine sita yatakamilika utoaji wa chanjo hadi kufikia mwezi wa tatu awali wa mwaka ujao 2022. Kwa mujibu wa tafiti za kisayansi kuhusiana na ugonjwa wa homa ya manjano, binadamu anapata madhara hayo baada ya kung'atwa na mbu huyu mwenye virusi, na huku mbu huyu wako katika sehemu za joto barani Afrika na Amerika Kusini. Ikiwa mtu anaambukizwa na virusi vya ugonjwa huo, ini lake pamoja na viungo vingine vya ndani vinaweza kudhurika na kusababisha kifo. Takwimu za Shirika la Afya Duniani linaonyesha kwa asilimia 90 za vifo vinasababishwa na ugonjwa wa homa manjano vinatokea katika bara la Afrika. Nikiripoti kutoka chumba cha habari, ni mimi Irene Mwanjala, Simamia TV.